Anazungumza na mama, anazungumza na mwanamke, anazungumza na nani ambaye unasema kama Naomi Eva, maisha yangu yamejawa na uchungu, sijui umepoteza nini na sijui uchungu unaletwa na nini, unajua. Na ukiangalia unasema kwamba by the way, mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Na hawa daughter-in-laws wakawa wanazungumza naye. Orpa yeye alienda, Ruth akamwambia mimi siendi, utakapokufa watu wako watakuwa watu wangu. Katika ile conversation, wakati ambapo Naomi aliona ya kwamba Ruth amekataa kabisa, basi wakaamua, ukiangalia verse 19, wakarudi Bethlehemu. Sasa Bethlehemu ndiko walikuwa wametoka. Angalia picha ya Bethlehemu. Walipofika pale kutoka Moabu wakafika Bethlehemu, mji ukashangaa hawa watu wawili. Wanawake wakaangalia Naomi wakaulizana, kai, huyu ni yule Naomi? Vile ambavyo wanaulizana sasa hivi wakikuangalia. Unajua Ruth ametoka Moabu, nchi ambayo haikuwa yao, amerudi sasa nyumbani. So kurudi nyumbani Naomi, watu wakawa wanamwangalia wanawake. Na unajua wanawake wanajua kushangaa na kunongonezana. Kai, ni yeye. Na kwani amekonda aje? Woi, kwani ameisha aje? Ai, mpaka alinyoa nywele, nywele ilienda wapi? Woi, amekaaje? Unajua ulitoka kwenu ukiwa smart sana, ukiwa umerembeka, hali ikiwa ni sawa. Umerudi nyumbani, wanakuangalia kwa madirisha, wanafungua curtains, wanaangalia tu, maana hawataki usikie. But you can feel, unaweza ukafeel mazungumzo yao. Na kitu ambacho Naomi aliwaambia, msiniite Naomi. Ya? Akawaambia msiniite Naomi. Hiyo ni verse 20. Akawaambia msiniite Naomi, niiteni Mara. By the way, Naomi inamaanisha pleasant, Mara inamaanisha bitter. Kwa hivyo akawaambia msiniite Naomi, mniite Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitendea mambo machungu. Mimi nalitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa.